Ataniwia radhi mamangu kueleza haya, lakini walillahi alhamdu naeleza ili kila mmoja apate mazingatio, na yule ambaye kwamba yuko na mama ajue mamake yuko na thamani gani katika maisha yake. Mwaka 2005 baba yetu alifariki 1992. Alhamdulillah, tumelelewa na mama ambaye kwamba amekuwa ni baba kwa upande mwingine kwetu. Tulikuwa watoto 8, wengine wameshafariki, Allah warehemu, na awe ni sababu ya wazazi wetu kuingia peponi kwa wao kutangulia wakiwa wadogo. Lakini ilikuwa tunasoma boarding tukiwa kadhaa, sipendi kusema ni idadi gani, lakini kwa sababu sisi ni wadogo, ilikuwa kila Alhamisi mama anakuja boarding, anasafiri kwa masafa ya kilomita zaidi ya 50, akichukua nguo zetu chafu na akileta safi ili atufulie sisi tusipate tabu. Lakini tulipokuwa tunarudi nyumbani likizo, hatujui pesa anayotuletea pocket money yotoa wapi. Sisi tukifika nyumbani saa 9 usiku, mama yetu atuamrisha tukapeleke mitungi ya maji kuteka maji. Tunamuona yuatusumbua sana, anatuharibia usingizi. Hatutaki kwenda kuketi katika foleni ya maji. Lakini mwisho hivyo hivyo tang'ang'ana na usingizi wetu. Tukiweka mitungi tunataka turudi nyumbani tulale. Lakini mama hivyo hivyo anatukataza, ketini huko kwa sababu mkiondoka mitungi itatolewa kwa laini. Tunang'ang'ana kubaki hapo kwa kuchukia, si kwa kupenda, kwa kuona dhiki na mateso, si kwa kujali aliyotuamrisha. Lakini yeye si yarudi nyumbani alale, yarudi nyumbani kuandaa viazi karai. Ikiingia alfajiri ile aandae kuuza viazi karai. Ikifika alfajiri yeye yatangulia kuswali, kisha waje kutuondosha sisi, nendeni mkaswali, murudi mketi kwa foleni. Sisi tukienda kuswali twalala huko huko, tusahau kwamba mama yetu ataka kutoka kwa foleni akapike viazi karai auze kwa ajili yetu, na sisi tuje tushike foleni. Tukija tushika foleni, yeye yarudi kwa viazi karai, sikulala. Yuwafanya bidii yote hiyo ili sisi ikifika muda wa kurudi boarding tuweze kupata pocket money. Mwisho ikawa tunamlaumu mama yetu, kwa nini usitoe pesa maji yakaletwa? Kumbe anatuambia mkiwa boarding napata pesa mimi, badala ya kuamrisha mtu aniletee maji, zile pesa ndo naweka kidogo kidogo, naenda mwenyewe na wilbaro kuteka maji, wilbaro kadhaa, mitungi kadhaa, ili ile pesa ninayoiweka ndo nipate nauli ya kuja kuangalia boarding na nipate pesa ya kuachia kama pocket money boarding. Lakini sisi ilikuwa ile nafasi tuiona ni dhiki na ni tabu, lakini yeye anatuvumilia, hawa ni watoto wangu wadogo, kuna siku wataelewa. Wakati ule ilikuwa hatuelewi haya, lakini sasa hii tumeelewa mengi, na pale waliposema kuwa uyaone, nimeyaona saa hizi. Sasa ndugu zangu, wazazi wetu wanatutamania furaha sana katika maisha yetu. Tusiwe sisi ni chanzo ya wao kuwasikitisha. Wanafanya mengi kwa ajili yetu, tusiwe sisi ni chanzo cha wao kuhuzunika. Ikiwa huwezi kumlipa mzazi wako, basi usiwe ni chanzo cha yeye kukosa furaha. Ya'izzu alayya firaquki faqultu man awla bisuhbatin faqalu anti fatibti nafsan wa hubiti arrahma thumma al'atfa utiti fakunti sa'iyatan muhaqqaqatan ma tamannaitu wa kuntu baina hati wa iti fazilti mulazimatan li kal-ardi wan-nabati faburikti wa shurrifti wa 'anin nari wuqiti. Allah ikiwa ametunyima uwezo wa kuwalipa, basi asitukoseshe uwezo wa kuweza kuwaombea dua wazazi wetu. Allah warehemu wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, na wale ambao kwamba wako hai atufanyie wepesi kuwafanya yale wanayoyapenda, na waruzukie mwisho mwema, na atujalie sisi tuwe ni watoto wema kwa wazazi wetu, na aturuzukie kizazi chetu kiwe chema mpaka hapa.